Rais wa Kenya William Ruto ametoa kauli kali dhidi ya maandamano yanayoendelea nchini humo akisema hatokubali vurugu katika taifa analoliita la kidemokrasia. Akizungumza baada ya vifo vya watu 31 vilivyoripotiwa katika maandamano ya Jumatatu, Ruto aliamuru polisi kuwapiga risasi miguuni waandamanaji wanaoanzisha fujo au kushambulia maafisa wa usalama. Na kauli hiyo imeibua mjadala mpana kuhusu haki ya kuandamana, matumizi ya nguvu na mipaka ya mamlaka ya rais. Na vijana wa kizazi cha Gen Z ambao ndio wanaoongoza maandamano wanasema wamechoshwa na hali ngumu ya maisha, ufisadi na kushindwa kwa serikali kutimiza ahadi zake. Sasa je, kauli kama hii ni hatari kwa kiasi gani kwa taifa? Na je, rais ana haki ya kutoa amri ya waandamanaji wanaozua vurugu kupigwa risasi? Swali hili na mengine nimemuuliza mwanasheria nchini Kenya, Soyinka Lempa.
Matamshi haya yakiwa yanatoka kwenye kinywa cha rais ni matamshi moja hatari sana, inahatarisha haki za kimsingi za wananchi wakati wako kwenye maandamano, na unajua hata haki ya maandamano ni haki yao ya kimsingi. Kwa hivyo rais anaposema watu wapigwe miguuni, kuna hatari nyingi ambazo zinaweza tokezea, kwa sababu hatujui ni polisi wangapi watakapokuja mahakamani kusema nilikuwa nalenga miguu nikamlenga mtu kifuani. Waona, kuna yale makosa polisi yanaweza fanya, wapolisi watachukulia hiyo na kuwaua watu kiholela, na wanaposhikwa mahakamani, ingawaje amri kutoka kwa mkuu sio defense ya criminal liability. Kwa hivyo matamshi haya yanahatarisha maisha ya wananchi na pia yanahatarisha kazi ya polisi. Ni jambo
Kisheria Bwana Lempa, kauli yake ni halali, kauli ya Rais William Ruto kutoa amri kama hiyo?
Amri kama hiyo sio halali. Ukiangalia katika katiba, operation za polisi lazima ziwe zinatokana na maofisa wa polisi. Rais kama anataka kitu chochote kifanywe na polisi ni katika sera na lazima aiandike. Ile unaona mwanasiasa yeyote anapomwamrisha polisi, maafisa wa polisi kufanya jambo lolote ni kinyume na sheria. Watu ambao wanatakikana watoe amri kama hiyo ni polisi wao wenyewe kulingana na vile ile tunaita unit of command. Lakini rais ama mwanasiasa yeyote hawezi toa kauli ya kuambia mtu piga mtu risasi, na jambo kama hilo halijapitishwa na bunge. Hakuna sera mwafaka ya kuhakikisha kwamba polisi wanapotekeleza utumizi wa bunduki ama vifaa vingine vyote ya kulinda usalama imepitishwa. Kwa hivyo kuna ile shida ama kuna ule uwezekano wa maofisa wa polisi kutumia nguvu kiasi, wakisema kwamba tumepewa ruhusa na rais, lakini watafanya hivyo
Kwa hiyo unachosema ni kwamba hakuna mazingira yoyote yanayompa rais uwezo wa kutoa kauli kama hiyo.
Ni kinyume na sheria. Ni baadhi ya mambo ambayo tunayaona rais anafanya mambo kinyume na katiba.
Sasa naomba nikuulize hili swala sio la kisheria, lakini naomba nikuulize, vijana wanadai mabadiliko katika serikali, wamechoshwa na uongozi wa Rais William Ruto, ndivyo wanavyosema, na wanadai hawaridhishwi na uongozi huo, wanalalamikia kudorora kwa uchumi na kupanda kwa gharama ya maisha. Kauli kama hizi ama kauli kama hii iliyoitoa Rais William Ruto, unadhani inaweza kweli kuwazuia vijana kuendelea kudai mabadiliko au ndio mwanzo umeamsha hamasa mpya?
Nakubaliana na wewe kwa maneno yako ya mwisho. Ni wakati imeamsha hamasa. Ukiangalia mwaka wa 23 kulikuwa na maandamano, mwaka wa 24 kukawa na maandamano, mwaka wa 25 kumekuwa na maandamano mara mbili, tarehe 25 na tarehe 7 mwezi huu. Kwa hivyo wakati rais anafanya mambo kama haya na kutoa vitisho vijana.